Mtazamaji, mambo yamezidi kuchemka katika mji huu wa Nairobi. Things are boiling nicely. Rais William Samoei Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza, serikali tawala, walikuwa wamepewa makataa ya masaa 36 wapunguze bei ya mafuta. Akaenda mbele akadanganya Wakenya kwa kupunguza by 10 bob na aliongeza by 40 bob. Well, now what is happening currently or as we speak here in Nairobi? Matukio yako vipi? Mambo si mazuri. Already naambiwa kwamba kule Mlolongo mtu mmoja amepigwa risasi na akaiaga dunia. Now in one of the tweets it was saying one person shot dead in Mlolongo as protests against high fuel prices rocks in Nairobi. Vijana walianza kujikusanya ama walianza kufika hapa jijini tangia hapo jana. Viongozi wa United Opposition hapo awali walikuwa wametoa notice kwa National Police Service ya kwamba today the Gen Zs, Kenyans will have to protest, picket and demonstrate against the hike of fuel prices in Kenya. Ruto alichukulia swala hili kama mchezo, lakini mambo yamezidi kuwa mabaya. Sasa kabla nikuchezee kanda ya video jinsi mambo yalivyo katika mji huu wa Nairobi, ningeomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Now the current situation in Nairobi CBD, katika post moja inasema hivi: Kasongo has released a military tanker truck. Yaani zile magari ambazo huwa zinamwagilia maji waandamanaji, maji yale huwa yanakuanga na some chemicals, so kiwa mkimwagiliwa inasaidia sana kudisperse the crowds. Zishafika, they have been spotted here in Nairobi. There is heavy presence of police officers from different sectors. Their main operation ni kushika doria kipindi maandamano haya yanafanyika. In Kenya Constitution kila mtu ako na uhuru wa kufanya maandamano, so bora tu asije akafanye uharibifu. Now let's watch this video on how the Gen Zs wameamua kujitokeza na kusema that Ruto must go, Kasongo lazima aende nyumbani kwa sababu amekataa kusikiza matakwa ya Wakenya.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Tupo live kabisa eh? Wananchi ndo hao wametokea tena eh? Mambo ni live kabisa hapa ni Kenya National Archives eh? Tupo live kabisa Nairobi, Kenya. Itakuwaje watu wangu wa nguvu eh? It's not over until it's over eh? Eh? Mambo ni live kabisa, tupo live kabisa Nairobi, Kenya eh?
Tuendelee, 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 tuendelee.
Well, on my own, from a different angle of perspective, I have drawn my own illustrations or conclusion. The same way what we witnessed 2024 during the anti-government protests, ambapo vijana Walikuwa wanapinga mswada wa fedha and also kuhusiana na hali ya maisha jinsi ilikuwa imepanda. If William Samoei Ruto and his administration are not going to sit down and seek resolutions against what the Gen Zs are demanding, then we are going to expect more picketing, more protests, na you know the effects of maandamano. Kitu ya kwanza, mali nyingi ya serikali yatapotea, biashara zitaathirika, wawekezaji wataogopa kuja hapa nchini Kenya. So things will now be getting or will be worsening day by day. Today is on 21st. The Gen Zs walikuwa wametoa notice kwa serikali kwamba watafanya maandamano. Komanda wa polisi hapa jijini Nairobi akasema they are not aware of the demonstrate maandamano ambayo yamepangwa, rather than hata wao wameyasikia kwa mtandao. Unajua vijana siku zote huwa hawasikizi. Now look on how, yani licha ya kwamba serikali ilitoa vitisho, angalia jinsi wamejitokeza leo, angalia jinsi wameungana, they are talking in one voice, eh? Wameamua kwamba raundi hii lazima tukue kadi, na their main aim at the end of the day ya kukua kadi ni kumpeleka Kasongo nyumbani. Right now Ruto anajua amebakisha one year because tunaingia 2027. By the way, huu mwaka umeisha, na next year mwezi wa nane we will have general elections. I think Rigathi Gachagua is a prophet. Rigathi Gachagua was alleging that Ruto is using this false scandal to just gain for himself, for self gain. Anataka kujinufaisha, Anataka atajirike, anatafuta pesa za kampeni, wanatafuta pesa ambazo watakuwa wanawapea kama handout. So it's high time we as Kenyans tujigundue and I support this maandamano so long as vijana wasije wakafanya uharibifu. Currently we are seeing police officers wakitoa vitisho, oh, sijui nini, but it is their right for them to picket and demonstrate. What's your view? Mahali uliko situation iko vipi? Kwa sababu hapa naona bado maandamano hayajashika kasi, lakini bado vijana wanaendelea kutokea tokea. Kumbuka ikifika masaa kama saa 8 hapo ama saa 5, sasa hivi wanaendelea kujikusanya so that unajua Waswahili walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. We'll see what will happen. So let's watch this clip and see how things are going on.